Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Tunapatikana pia Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter tunatumia jina la Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia, Afrika ibadili sera mifumo kilimo, ataka tathmini vipaumbele, asema aibu kufa kwa njaa. Dr. Mwinyi, Ruto, Ndayishimiye, Macky Sall watoa neno. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Anika mikakati Tanzania masoko ya mazao, Bashe atangaza neema ufadhili BBT. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Bunge lataka tathmini uagizaji mafuta, habari katika ukurasa wa 3. Bashungwa acharuka wadaiwa sugu TBA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Majaliwa wenye VVU wasiache kutumia dawa. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4. Ushahidi mwingine mauaji dada wa bilioni Msuya, habari katika ukurasa wa 4. TMX yauza mazao ya bilioni 288 tangu 2019. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 19, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Ijumaa ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni yaliyojiri AGRF 2023, msimamo Afrika, marais walioshiriki mkutano wa jukwaa la mifumo ya chakula wajadili na kuchambua namna sahihi ya kuongeza uzalishaji wa chakula, ufadhili na uwekezaji katika teknolojia watajwa. Rais Samia asema ni aibu kwa Afrika kulalamika kukosa chakula. Habari katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 3, ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Vijana wanawake kubeba jukumu la kuzalisha chakula. Lakini pia gazeti hili limeandika simulizi miaka 14 ya hedhi ya mateso tiba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge wacharukia mfumo wa uagizaji wa mafuta, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania yanufaika ubora mkutano AGRF, marais viongozi mbalimbali waimwagia sifa nchi, wasema haijawahi kutokea. Samia atoa mwelekeo wa kilimo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Anika mikakati ya nchi mkutano wa AGRF, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa atoa maelekezo changamoto ya mafuta, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Kikwete azipa somo nchi za Afrika, ataka tafiti, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni serikali yaandaa mikakati kusaidia shughuli za kilimo, habari katika ukurasa wa 3. LATRA EWURA waonya wasafirishaji kutoza nauli kubwa, habari katika ukurasa wa 7. Ufaransa yajadili kuondoa wanajeshi wake Niger, habari katika ukurasa wa 19. Tanzania Norway yasaini mkataba uwekezaji wa bilioni 7.4, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mageuzi makubwa yaja kilimo Afrika, marais wakubaliana uwekezaji miundombinu na masoko, Samia anika mikakati Tanzania. Habari katika ukurasa wa 2. Majaliwa amtwisha mzigo Biteko kupaa bei ya mafuta, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Polisi wapiga stop mikutano ya Tundu Lissu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwinyi aongoza harambee kukusanya dola bilioni 2 za BBT, habari katika ukurasa wa 3. Uamuzi kesi ya Mdee wenzake mwezi ujao, habari katika ukurasa wa 5. Marekani Norway za mwaga mabilioni mabadiliko tabia nchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Kesi ya mauaji dada wa bilionea Msuya, korti yakubali maombi 4, shahidi wa 8 kurudi kizimbani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe ukurasa wake wa mbele, michezo, Simba yaani kasiri kurundika makipa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwelekeo mpya. Rais Samia atoa somo kwa viongozi Afrika kuweka kipaumbele kwa vijana sekta ya kilimo. Asema ni aibu bara la Afrika kuwa na baa la njaa au vifo vitokanavyo na njaa, akitaja kilimo kuwa sekta muhimu itakayowakomboa wa Afrika kiuchumi. Habari katika ukurasa wa 9. Majaliwa ampa kibarua Biteko sakata la mafuta, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Chatanda azindua kamati ya uchumi fedha UWT. Umoja wa Wanawake Tanzania UWT umezindua kamati ya uchumi fedha na mipango kwa dhamira ya kuanzisha miradi itakayosaidia kukuza uchumi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kikwete anika alivyolinda mifumo ya chakula nchini, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi aendesha harambee kuchangia BBT, habari katika ukurasa wa 12. Mafanikio tele soko la bidhaa za Tanzania, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika unani wa naibu waziri mkuu Dr. Biteko, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia, tafiti zitaongeza uzalishaji bidhaa za kilimo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwani wa wakomboa wanawake sizini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa amtwisha zigo la mafuta Dr. Biteko, habari katika kurasa za 8 za gazeti hili. Dr. Mwinyi, mikakati ya kilimo ishirikishe vijana, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Bongo aondolewa kizuizi cha nyumbani, habari ni katika ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mkutano jukwaa la mifumo ya chakula Afrika. Samia tujizatiti kukuza kilimo, asema maendeleo ya kilimo kuikwamua Afrika dunia, aeleza Tanzania ilivyokabili changamoto ya masoko. Habari katika ukurasa wa 4. Livembe, Samia anataka kodi halali sio haramu, wafanyabiashara wakili kupungua kwa kero. Habari katika ukurasa wa 3. Biteko akabidhiwa rungu sakata la uhaba wa mafuta. Habari katika ukurasa wa 4. Soko la bidhaa kugomesha upotevu wa mapato serikalini. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Spinel ya Mahenge yateka soko Thailand. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika kushuka kwa uzalishaji wa mafuta kwa itesa dunia, Saudia, Russia zapunguza uzalishaji wa mamilioni ya mapipa kwa siku. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili ukurasa wake wa mbele michezo limeandika Robertinho ashusha mfumo mpya. Habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia, kilimo kitatufikisha Afrika tunayoitaka. Asema Tanzania imeanza kutekeleza ajenda 10 ya 30 inayolenga kuongeza ukuaji sekta ya kilimo. Abainisha Tanzania inayo fursa ya kuwa mzalishaji na msafirishaji mkubwa wa mazao ya nafaka. Ataja matumizi ya tehama, tafiti, mbegu bora na nyenzo za kuhifadhi chakula kama mkombozi wa kilimo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wana Serengeti Lissu ni mpotoshaji, wampinga vikali kwa kusema uongo kuhusiana na hifadhi ya Serengeti, wamshangaa kwa kupaza sauti kutetea ujangili dhidi ya wanyamapori. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wasiojiweza waishukuru SHUWASA kuwapatia maji bila malipo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa amwagiza waziri wa nishati kumaliza changamoto ya mafuta nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania, Zambia, China kuifufua TAZARA. Habari katika ukurasa wa 5. Bashungwa aiagiza TBA Kukusanya madeni, kufurusha wadaiwa sugu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Ninalo gazeti Mwanahabari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Bashungwa anza na wadaiwa sugu TBA, aiagiza kukusanya deni la bilioni 81.5 kwa wapangaji wake ili kusaidia miradi mingine nchini. Aitaka kuja na mikakati ya kujenga nyumba za bei nafuu zitakazowasaidia waajiriwa wapya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Rais Samia abainisha fursa soko la nafaka Afrika na ughaibuni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwanahabari limeandika Majaliwa ataka changamoto ya mafuta kupatiwa ufumbuzi. Habari katika ukurasa wa 3. China yazipiga tafu Tanzania Zambia ufufuaji Tazara. Habari katika ukurasa wa 4. KCB yaja na fursa kwa wafanyabiashara wakati Kariakoo. Habari katika ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani, lenyewe limeandika Skudu wapewa Elmerek, Gamondi andaa surprise Kigali kutesti moja kabla ya kusepa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Robertinho aanza na kiungo Dynamo, Luis Cramo wamtisha kocha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Azam FC yasaka kipa mpya bara, Boko kuvuna shilingi milioni 200. Habari katika ukurasa wa 3. Anthony bado ngoma ngumu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika beki Dodoma apita njia za Maxi, Stand United yarudi Kambarage. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kufuzu AFCON Ijumaa ni Misri versus Ethiopia, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Champion Ijumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mapema tu, Maxi Pacome waiteka Rwanda, kiungo Mnyarwanda avujisha siri za Elmerek, Maxi awapania atamba kufa nao. Ni CAF Champions League Elmerek vs Yanga Septemba 16 saa 10 kamili jioni. Wazambia kazi wanayo. Robertinho ashusha nondo nzito kwa Rois Onana, Kapombe, Shabalala nao wahusika. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni historia Stars yafuzu kibabe AFCON. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Algeria 0 Tanzania 0. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumaa ya leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake nyuma limeandika Heroes tunataka rekodi zaidi ligi ya mabingwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele Saido waipa funzo bodi, Miquissone hampa jeuri Robertinho, Uwoya awashika mkono Ngarenaro. Habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Saka Bellingham kuwania mwanasoka bora. Habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, habari za michezo na burudani kwenye ukurasa wake wa nyuma. Lakini pia ninalo gazeti Majira ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani limeandika NBC TFF yazindua chapa ya NBC Championship, mbioni mechi kuoneshwa live, Robertinho mawazo yote kwa Dynamo. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Majira, habari za michezo na burudani. Gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, ukurasa wake wa nyuma Spoti Tanzania Leo limeandika Mtibwa kuondoa ufalme wa Azam Singida, ni mabao tu, Robertinho ashusha mfumo mpya. Lakini pia gazeti hili limeandika TFF NBC yazindua chapa ligi Championship, Messi awania Ballon d'Or, Ronaldo out, Dubois akata rufaa kupigwa na Yuski. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Tanzania Leo, habari za michezo na burudani. Gazeti wa Machinga kwenye ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Stars yatinga kibabe AFCON, Simba Sports Club wapiga mazoezi ya tiktaka tayari kuwavaa Power Dynamo, kocha Yanga apewa maagizo mazito dhidi ya Elmerek ya Sudan, Max Nzengeli amgeza Skudu kuchomekea jezi Yanga Sports Club. Habari zote zinapatikana kwenye ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili kiandika Basata wazuia show ya Nay wa Mitego kwa kuwa alikataa wito Mara mbili. Habari ni katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.